Naitwa Hussein Ignas Madenge. Yaani tatizo la hapa linalotokea, tatizo hili si mara ya kwanza. Hii ni mara ya sita sasa, huyu ni wa sita. Ajali hizi hizi na wanakufa, yani wanakuwa bodaboda wawili, lazima mmoja aidha dereva au aliyopakiliwa anapasuka kichwa. Huyu ni wa sita sasa. Ala na isitoshe hao wenye malori au wenye magari hawa, yani hawaheshimu madereva bodaboda hata kidogo. Yuko nje ya lami kabisa ya chaki huko, lakini wanafuatwa eh? Na hilo basi lilo mgonga, ina maana alikuwa anakwepa lori kutoa nje ndio kuja kumbuluzia huko na kuingia ndani ya uvungu wa gari kupasuka huyo mama.
Na mtu wa sita kwa muda gani?
Kama kuna mwezi ilikuwa mwezi wa 12, ilikuwa mwezi wa 12 tarehe 12 tarehe ilikuwa mwaka jana mwezi wa 11 tarehe 25 alipasuka mtu hapa hapa tena, alikuwa ndugu yangu, wanakuja kwenye sherehe ya dada yangu, alikuwa anaolewa, wanakuja kwenye sherehe, ndugu yangu naye alipoteza uhai kama huyu huyu, pasuka kichwa kama hivi. Kwa hiyo shida hii sio ya leo, imeanza muda mrefu, na tungeomba labda serikali litambue hili, iweke labda matuta, iongeze tuta lingine hapa, labda tunaweza kupunguza hili sosi la hili jambo. Inatosha.
Yaani hiyo haongei. Mimi nimetoka majeruhi, sio majeruhi, mimi sielewi. Nipo eneo la tukio Ndiuka hapo, niko Ndiuka hapo. Chuga kanileta na pajua. Mcheki Chuga pale.
Diwani, mpokee nani simu, ongea na
Simu yake iko wapi?
Simu yake.
Nyumbani Mlandege.
Mlandege sehemu gani? Tusaidie, Mlandege sehemu gani nani? Tubebe mwili tupeleke huko.
Huyu ni mke wangu.
Ni mke wako? Anaitwa nani? Teresia na?
Charles Musa.
Charles Masaka. Nyumbani sehemu gani Mlandege?
Ndege. Sokoni.
Mlandege sokoni. Mtaa gani pale?
Sawa Rubida.
Rubida. Sikia, huyu hapa ni mheshimiwa diwani na wananchi wote wapo hapa kwa ajili ya kusaidia. Tuelekeze ili tuweze kujua tutapeleka mwili nani mochwari wakati tunafanya taratibu nyingine.
Sindi.
Pole sana.
Safi, sasa hizi. Bajei ya. Halo. Halo. Nazaa Bajei. Halo.
Kwa jina naitwa Siwema Ali, mwenyekiti wa mtaa Ndiuka A. Eneo hili la tukio ni mara nyingi sana ajali zinatokea, na kila ikitokea ajali lazima mtu afe. Hii kama mara ya tatu leo, na tumeshawahi kuomba msaada tuwekewe tuta, eneo hili sio zuri, lakini bado hatujafanikiwa. Inatokea ajali mara nyingi sana sana tu katika eneo letu hili.
Na hadi hivi sasa kwamba ajali baada ya kutokea, mmechukua jitihada gani kuweza kuhakikisha kwamba mwili unatolewa sehemu ya tukio na kupelekwa kuhifadhiwa chumba cha maiti?
Aha.
Kwa sababu na askari wapo, tumeomba msaada kwa askari watuletee gari ili tuweze kuufunika na kuongozana kupeleka mochwari, na tunafanya jitihada za kuwatafuta ndugu zake, kwa sababu marehemu nasemekana anakaa Mlandege, mtaa wa Rubida kwa mwenyekiti Matandula. Kwa hiyo tunafanya mawasiliano na mwenyekiti wa mtaa kule kutoa taarifa na kuweza kuchukua mwili kupeleka mochwari.
Na unafikiri kuna umuhimu gani wa matuta katika eneo hili labda?
Umuhimu upo sana ili kupunguza ajali, kwa sababu ni watu wengi, kuna wazee, watoto, wanafunzi, alafu na pia hapa barabara imekaa eneo mbaya, majali mara kwa mara zinatokea.
Waweke tuta.
Si msaada wetu mkubwa, kilio chetu kama wanandiuka kata ya Igumbilo, mtaa wa Ndiuka A, watusaidie kuweka tuta ili kuepukana na vifo vinavyotokea eneo la tukio.
Mara kwa mara.
Okay.
Jina langu naitwa Msafiri Joseph Kilame, nakaa mtaa Ndiuka A. Eneo hili limekuwa ni mara kwa mara ajali, sawa. Kitu kikubwa sisi tunachoomba, msaada mkubwa ni kuweka matuta tu, hamna njia nyingine, hamna mjadala mwingine zaidi ya matuta.